Eti mimi nikae nimuombe Mama Hasani samahani, sio kweli. Kwa sababu gani? Mimi na uhakika mwanangu atanipa kivyo vyote vile, nishasema atanipa mwanangu kivyo vyote, na najiamini kwa hilo, na ndio maana nasema siwezi kumuomba mtu yoyote samahani.
Sasa la bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Kama kawaida bana, sisi ni kusogezea matukio yanayotrend sana mtaani. Bado tupo na tukio la dada yetu Ratifa bana, huyu alimpiga sana mama mkwe wake, lakini yanayoendelea huko ni makubwa zaidi, tukasema tumtafute tuweze kuongea naye bana. Dada, habari ya saizi?
Salama, sijui wewe.
Ah, sisi tuko salama kabisa, kwema.
Kwema.
Ratifa, umeonana na mama yako mzazi
Mimi mama yangu nimeonana naye, lakini baada ya kuonana naye mama yangu anachosisitiza kwamba mimi nikamuombe yule mama samahani, kwa sababu yeye kama yeye ameenda na amekataliwa. Lakini mimi nashangaa, yaani kuna kitu kinachonishangaza alafu nashindwa kuelewa. Mama yangu kama mama yangu kaenda kule, sikumtuma, sikumwambia mama labda nenda kaniombee samahani, ila kwa kuwa yeye ni mzazi kaona labda hiyo kuomba samahani kwake ndio itakuwa nafuu kumpata mjukuu wake kwa njia ya urahisi. Kaenda kule kashushuliwa, kaambiwa sisi hatuwezi kusikiliza wewe, tunamhitaji Latifa aje hapa. Yaani mimi yule mama Hasani kwa akili zake kabisa anaweza kuamini kama mimi naweza kwenda kumuomba samahani? Kwa lipi? Nimuombe samahani kwa lipi?
kwa kipigo ulichompiga?
Mimi nilimshikashika tu, sijampiga wala ni mimi nimemshikashika. Na hapa nilichokuwa nasema, yani mimi hapa nyie wenyewe mnanichelewesha kwa sababu leo ndo ile siku ya pili ambayo nilimpa siku mbili kwamba naomba nikirudi hapa mwanangu awe mzima. Kwa hiyo kama siku mbili zimebaki, mimi natakiwa niende kule ili nikamchukue mwanangu. Ndo nayasikia hayo mapya kwamba mimi natakiwa nikaombe kule samahani. Mimi sina muda mchafu. Ninachokifanya mimi ni kwenda pale kumchukua mwanangu na sina mengine. Hayo wanayotaka wao au ya kwa wao wanayosema wao. Yeye na huyo mamangu mimi. Mimi sijui kingine chochote zaidi ya kwenda pale nimchukue mwanangu. Kwa kweli sina muda mchafu wa kumuomba mtu samahani.
Nikuulize swali, unampenda mwanao?
Uliza tu. Nampenda vibaya mno. Na ndio maana leo niko tayari kwa kwenda kumchukua.
Sasa masharti ya kumpata mwanao umeyasikia, lakini
Si ndio uko kuomba samahani? Yaani mimi sina samahani yoyote, nishasema toka siku zile. Na ndio maana nilivyowasikia mmefika nikasema bora nikae chini niongee na nyie ili mnifikishie hili jambo kwa Mama Hasani. Si mnanielewa? Eti mimi nikae nimuombe Mama Hasani samahani, sio kweli. Kwa sababu gani? Mimi na uhakika mwanangu atanipa kivyo vyote vile, nishasema atanipa mwanangu kivyo vyote, na najiamini kwa hilo. Na ndio maana nasema siwezi kumuomba mtu yoyote samahani.
sasa labda ikitokea akagoma kukupatia mtoto, umejipanga kufanya nini? Maana tunatakiwa tujue sisi.
Mimi kujipanga kwangu kule kule, kwa sababu ninavyoongea na maneno yangu pia najiamini. Yaani nimeshajiaminisha. Si unanielewa? Kwa hiyo, yani mimi pale ninavyoenda naenda kwa kujiamini. Tayari mimi mwenyewe najiamini. Yaani nikisema najiamini na maana tayari nyinyi wenyewe pia mnaelewa kwamba najiamini kwa sababu zipi. Kinachofuata kingine, nikifika pale nikiona kwamba anaongea anavyojisikia yeye aniletee nyodo. Hivyo mnavyosema kama mimi nilimpiga sio nilimfanyaje, naona hicho cha mtoto. Nitamkunguta zaidi ya pale. Sina mambo mengi.
Lakini labda nikuulize swali Latifa, toka umempiga vya kutosha mama mkwe wako bana, kuna chochote labda kimekutokea kibaya, labda unahisi labda si unajua aliahidi ahadi yake, labda ameanza kutekeleza, kuna chochote kimekutokea?
Sina chochote. Tifa kama mnavyoniona, niko kamili gado. Na ndio maana nakwambiaje, yani ninavyoenda kule sio kama naenda eti kimchezo mchezo eti labda hivi naenda nini, yani najiamini. Ndio maana sina shida ya kumuomba mtu samahani. Labda mamangu yeye kwa kumhakikishia ajui labda kama mimi Tifa nipoje sasa hivi, ila Tifa mimi sio yule wa zamani. Tifa mimi nimejipanga na ninajiweza. Yaani kindaki ndaki. Kwa hiyo wala hata asiwe na shaka na mimi. Mimi naenda pale kwa ustaarabu kama nilivyoahidiwa siku mbili, siku mbili ndio leo naenda kumchukua mwanangu. Ninapofika pale kama yanakuja mauzauza mengine eti labda tofauti na vile jinsi nilivyopanga, bwana kitakachotokea. Kitakachotokea jamani, nisije nikalaumiwa.
Sasa wewe labda baada ya mama yako kukushauri ukombe msamaha, wewe ulimjibu nini pale? Maana yule ni mama yako mzazi.
Mimi nilichomwambia mama, Siwezi kumuomba yule samahani kwa sababu tayari yule tayari ana makosa na mimi. Kwa hiyo siwezi eti nikamuomba samahani. Kwa lipi hasa nikamuombe samahani yeye mama Hasani? Siwezi kumuomba samahani. Kwa hiyo mimi ninachofuata pale mimi ni mwanangu. Kwa mama kaniambia basi sawa, kwa sababu wewe ndo mzazi wa mtoto. Kwa kuwa umesema hivyo basi sawa. Sisi tunakusikiliza wewe, ila sisi tuliona kama ukamwombe samahani mambo nini yaishe. Nikamwambia mimi sina ugomvi naye, sina bifu naye la aina yoyote. Mimi ninachotaka tu ni mwanangu. Sasa kama ataniletea complaint eti kusema kama mwanangu mwanao sikupi. Bwana jamani. Mimi siongei sana.
Lakini Latifa, hauoni kama mama yako amekuheshimisha sana mpaka akaamua kunyenyuka kwenda kukuombea msamaha? Hauoni kama mama yako anakupenda na anakuheshimu sana? Alivyosikia haya yote umeyatenda akasema hapana, ngoja nikamwombee mwanangu msamaha, ili hali ile familia naifahamu inaweza ikakudhuru. Hauoni kama mama yako ametenda neno jambo la maana sana?
Mamangu kaogopa. Hajui jinsi gani mimi nilivyo sasa hivi, yeye anijui. Kwa hiyo kama anijui, aliogopa na nishamwaminisha sasa hivi, nishamwambia mama wewe tulia, kaa kwa kutulia. Tena siku nyingine na ungeniambia kama wewe unaenda kweli kuenda kuomba samahani. Kutukanwa utukanwe na Hadija mpaka ulie machozi hivi. Bado utoke hapo uende kwao ukaombe wao samahani. Kweli jamani? Vitu vya kudhalilishana hivyo. Nimwambia bi mkubwa tulia hapo. Yaani mimi nilicheza nalicheza mwenyewe pale la mtu mmoja, sishai na mtu, sina korabo. Yaani mimi mwenyewe naenda mwenyewe. Nadhani umenielewa.
Tumekukuta ukiwa katika maandalizi fulani hivyo, unasema ongeeni haraka haraka, kuna sehemu nataka niende. Sehemu zipi ambazo unaenda siku ya leo? Ni kule kule kwa yule mama au kuna sehemu nyingine unapitia kwanza? Tunataka tujue ratiba yako siku ya leo dada yetu.
Leo si ndo zile siku mbili ndo zimefika. Yaani mimi hapa nilikuwa mnanichelewesha kwa sababu nilikuwa naelekea huko kwa huyo mama Hasani. Kama mnaweza sio tuende, sio kama hamwezi basi mtakuja siku yoyote. Nikisharudi na mwanangu mtakuja kunioji labda. Ila kwa sasa hivi mimi naona mnanichelewesha kwa sababu ninakoelekea ni kule kwa mama Hasani, na nataka nikamchukue mwanangu. Vitakavyojiri, vitakavyotokea nadhani mtavisikia. Sababu sina mambo mengi. Nishasema hili pali la mtu mmoja, sishei, sina korabo, nipo mwenyewe. Sihitaji pambe ya aina yoyote. Hata huyo shogangu mama Salama nimemwambia akae kwa kutulia, apumzishe stress zake. Hili jeshi la mtu mmoja.
Lakini tulishazoea tukikuona wewe na rafiki yako mkiwa mnaandamana katika matukio mengi sana. Hatujaelewa awamu hii kuna nini. Hii mara ya pili tunaona ukiwa unaenda mwenyewe kwenye tukio kubwa kama hilo, tukio la kwenda kumkomboa mwanao. Tulishazoea tukimuona rafiki yako, hata kama ukimzuia au akikuzuia, sometime lazima mforce, mnaondoka wote. Shida ni nini? Hamna chochote kinachoendelea kati yako na rafiki yako?
Hapana, sisi tuko vizuri tu na tuna maelewano mazuri sana. Ila isipokuwa nimemwambia shoga yangu akae apumzike kwa sababu moja, kwamba apumzike ili kesho na kesho kutwa sije kaonekana mama Salama ndo kafanya hivi. Hapana. Mimi mwenyewe najiweza sasa hivi. Mimi mwenyewe niko vizuri jamani. Au sijui labda nataka niongee labda mimi mshirikina, sitaki kusema hilo neno. Ila mimi mwenyewe ninajiweza. Yaani kwa kama najiweza, mama Salama tu akae kwa kutulia, apumzike, mimi nitaenda mwenyewe. Nimeshasema naenda mwenyewe, sihitaji korabo na mtu. Yule mama mimi namuweza kindaki ndaki. Yaani kinyuma kimbele, yule mama namuweza kivovote vile.
Kwa hiyo ina maana saizi wewe ndio uliomwambia mama Salama atulie nyumbani.
Mimi mwenyewe ndio nimwambia shoga yangu apumzike kwanza, jua kali. Apumzishe roho yake. Anywe maji baridi, asubirie na kuja na mtoto. Kwa sababu kuna kazi nzito mbele ya kumsaidia huyu mtoto. Yaani akishatoka kule kwa bibi yake Mama Salama kuna dawa anatakiwa amalizie kumpa mtoto akae vizuri. Kwa apumzike.
Bana mtazamaji, mnaona leo dada yetu Latifa anaenda tena kwenye mambo yake bana, anaenda kumfuata mtoto wake, lakini aliambiwa aombe msamaha. Yeye kauli yake ya mwisho amesema haombi mtu msamaha, yeye anachoenda kufuata ni mtoto wake. Sasa sijui tutaweza kuandamana naye au vipi, sisi tutaangalia ratiba zetu, zikituruhusu tutaenda wote pamoja. Latifa, sisi tunaweza tukasema mapambano mema, kwa sababu huko unakoenda sidhani kama kuna amani zaidi.
Asante.
Lakini usisahau kumshtua rafiki yako bana, ungempa taarifa naye ajue kwamba huko unakoelekea sio salama zaidi. Panaweza kashangaa mambo yakageuka yakawa makubwa zaidi ya haya unayoyafikiria wewe.
Kumpa taarifa lazima nitampa. Kwa hiyo kama ataweza ataenda, kama hataweza pia apumzike. Nimeshasema na aliweza ili pale mwenyewe. Ila kama na yeye pia atakuwa anaona kama ndugu yake labda hivi vile, tutashirikiana.
Basi sawa, kuna watazamaji wanatamani wasikie sauti yako ya mwisho ukiwa unawaaga, unawaaga kwa maneno yapi dada Latifa?
Mimi ninachotaka kuambia watazamaji, nadhani kama wananifuatilia na wananiangalia jinsi gani ninavyoteseka na haya maisha na mwanangu, wao waendelee tu kuniombea Mungu na dua zao zikiwemo. Mimi naenda leo kumfuata mwanangu, ndio siku zile nilizopewa mbili zimeshafika. Mimi naenda kumwangalia mwanangu kama katemwa au hajatemwa. Leo lazima afe kipa.
Lakini kuomba msamaha hauwezi.
Siwezi hata siku moja abadan.
Basi sawa, lakini kuna watu wako wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Lawama nyingi zimemwangukia mama yako mzazi bana. Inasemekana kuwa alikulea katika malezi ambayo sio mazuri. Hao watu unawaambia nini?
Mimi hao watu ninachotaka kuambia, mimi mamangu kanilea vizuri tu. Sina malezi mabaya kama labda wanavyoniona. Mimi hii ni pressure ya mwanangu tu. Nikipata mwanangu mimi Latifa mbona ni mtu mstaarabu sana. Ila mimi Latifa mimi ukinichefua tuna yani ukinizingua tunazinguana. Ndivyo nilivyo. Sio mnyonge, yani sina unyonge huo kwa kweli. Tangia nimezaliwa kwenye tumbo la mamangu. Kwa hiyo akisema eti kwamba labda ndio nilivyolelewa, hamna mzazi anayependa hivyo. Kwa hiyo mimi yani sikufichi. Yani hata kama nikae umenisema eti kitu labda nikae nivumilie, sio siri, siwezi. Lazima nije nikwambie hapo hapo. Ndio nakaaga vizuri. Kwa hiyo yani ndivyo nilivyo, asimlaumu mama yangu. Ndio hicho kitu napenda kuambia mamangu mimi kanilea vizuri. Sema tu ni dunia ndivyo ilivyo.
Dunia ndio imekubadilisha, sio mama.
Ni dunia ndio inayobadilisha watu siku zote, kwa sababu ina maana vitu vya duniani ndio vinavyokufanya wewe ubadilike. Mambo niliyoyapitia mimi ndio yalionifanya mimi Tifa nimekuwa hivi.
Kwa lawama waache kumlaumu mama yako mzazi.
Waache kumlaumu mama yangu. Kwani wao kama walikuwa wananifuatilia mimi matatizo ninayoyapata hapa duniani ni mengi kiasi gani, kiasi kwamba waseme mama yangu ndo kanifundisha? Si wao wenyewe hadi ushauri walikuwa wananipa. Sasa hivi nimekuwa ndimu, mkata shombo tena naonekana mbaya.
Walikushauri umpige mama mkwe?
Yaani walinishauri. Walinishauri.
Bana mtazamaji, lawama zimerudi kwenu ninyi bana. Kumbe ninyi ndio washauri wakuu wa dada yetu Latifa, mpaka amefikia hatua kumpiga mamake mama mkwe. Basi kinachoendelea huku ni kwenda kumchukua mwanae bana. Latifa, sisi tukutakie safari njema na mapambano mema bana.
Asante.
Panapo majaliwa.